E bwana, Diamond Platnumz kwa Afrika Mashariki ni ameshindikana. Oya, oya. Wimbo wake mpya, moja kati ya kitu ambacho mimi imenisurprise sana ni kuona upande wa iTunes Nigeria wimbo umeenda kushika namba 1. Ukija Ghana wimbo umeenda kushika namba 1. Ukija kwenye nchi kibao, karibu nchi zote, yani nchi zaidi ya 10, wimbo unaona umeenda kushika namba za juu kabisa. Hapo hatuzungumzii YouTube, tunazungumzia mtandao wa kimataifa ambao wewe ukikimbiza huko watu wanakupa heshima. Oya, hii ni moja kati ya mafanikio makubwa sana kwa msanii kama Diamond Platnumz, lakini pia inaleta faraja kwa watu kama Watanzania ambao wanasupport mziki mzuri. Ni ngumu sana. Angalieni hata hao ambao mnamshindanisha na Diamond, wimbo wao mmeusifia sana, lakini ukiangalia kwenye upande huo ni ngumu sana kuona umefikia hizo nafasi. Najua watu mtaleta maneno mengi, lakini tupinge tusipinge, Diamond Platnumz yani kafanya mambo ambayo yani tunatakiwa kujifunza. Watu wengi sana walisema kwamba Diamond Platnumz ameamua kujikomesha yeye mwenyewe, lakini ukweli ni kwamba Diamond anajua kitu anachokifanya. Ukiona kafanya hiki afu anakuja kufanya kingine, katumia ubongo mwingi sana na anajua anachokifanya. Ila nyie sasa, nyie mnataka kila mnachotaka nyie afanye hivyo. Oya, mpaka sasa hivi tunaweza tukasema huu wimbo kwa Afrika, kama ukiendelea na kasi muda wote, msishangae kuona wimbo unaenda kuwa namba 1. Afrika unaweza ukawa namba 1 kwa sababu soko la mziki, tukizungumzia Afrika, moja kati ya nchi ambayo ukiikamata inatakiwa ufurahi, Nigeria. Yaani Nigeria imetoa wasanii wengi wakubwa sana, ambapo wewe ukiweza kupenya sehemu ile basi ujue umepambana kweli kweli. Kwa hiyo tumpe maua yake Diamond Platnumz. Acheni kuwa na vichwa vigumu.